ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Kipindi kilichopita nilizungumzia kuhusu mama mmoja kutelekezwa na mume. Nadhani tulijifunza mambo mengi pale, lakini niliona comment, watu walicomment, na nikaendelea kujifunza nikapata mambo mengi sana. Bwana nashukuru, heri ya Christmas kwanza na mwaka mpya. Tumezidi kuwa wazima, tuna afya njema, tunaonana hivi hata kwa kusikiliza tu na kunitazama. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nazidi kusema huu mwezi ni wa shukrani, mwezi wa 12, kwa sababu tumekutana na changamoto nyingi sana tangu inaanza Januari mpaka tumefika leo. Binafsi mimi nilipitia changamoto nyingi sana. Ipo siku nitashare na nyie kwa kifupi ni changamoto gani, ili na nyie muweze kupata kitu. Yamkini unaweza ukasema hakuna jipya. Ni kweli hakuna jipya, lakini the experience ambayo ume experience wewe na mimi ni vitu viwili tofauti. Yaani vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na mimi pia nikajifunza kutoka kwako. Mkasa uliopita ulikuwa ni ya huyo mama kama nilivyosema. Lakini leo ninakuja na kitu kipya ambacho mimi binafsi kimenishangaza sana. Yaani nikijaribu kuwaza, sioni kama ina maana, lakini hebu nipate mawazo kutoka kwenu pia. Bwana, leo nina mkasa wa mwanadada mmoja. Yeye ana umri kama wa miaka 23, 22. Sijajua hichi kizazi miaka hiyo, kwa nini kumekuwa na mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanafanya mtu unakosa majibu. Unakuwa unawaza mwenyewe lakini unakosa majibu. Huyo dada bwana anapatikana mkoa X katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mdada ambaye alifunga ndoa ya kanisani kabisa, pata mume ambaye anampenda kabisa, hana shida, akafunga ndoa, akawa wanaishi pamoja. Wakabarikiwa kupata mtoto wa kwanza, maisha yakaendelea kuwa mazuri, lakini wakabarikiwa pia kupata mtoto wa pili, maisha yalikuwa bado ni mazuri. Lakini as I speak ni kwamba ni loyal family. No, I mean royal. Ni royal family. Ni ile familia ambayo inajiweza kwa kiasi kikubwa sana. Basi maisha yakaenda, akaendelea kuishi, lakini baada ya muda fulani yule dada akakutana na bwana mwingine. Yeye pia yuko royal. Akakutana naye, wakawa wanafanya mambo yao kisirisiri. Kama unavyojua kwamba kuna kila kitu ambacho unakifanya unajua kabisa sio haki, na jamii ikikuona itakutazama kwa jicho lingine, lakini pia wazazi wa pande zote mbili watakutazama kwa jicho jingine. Binafsi unakuwa na aibu. Kwa hiyo bwana akaanzisha mahusiano na huyo bwana mwingine. Katika hali ya kawaida tunasikiaga tu wake wenza. Tunasikiaga wake wenza na tunachukulia as a normal thing kwamba ni kitu cha kawaida kabisa. Kuwa mwanaume kuwa na wake zaidi ya wawili, kuwa na mahusiano zaidi ya wanawake, yani iko hivyo. Ndio maana kuna baadhi ya madhehebu imekuwa authorized kabisa kwamba ni sahihi kuwa na wake kadhaa. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania na mila zetu na desturi, unaposikia kwamba mume mwenza au mume kuishi na mume mwenzie, mwanamke mmoja wanaume wawili wanaishi na wanaishi maisha ya kawaida kabisa, sio hali ya kawaida. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini imekuwaje? Yani inaleta mshangao. Ni sawa na vile kwamba usikie ndoa ya jinsia moja, inakupa mshangao na sio Sio kabisa, sio mila zetu. Sasa bwana huyo dada baadaye akaamua kuweka wazi. Akaamua kuweka wazi kabisa kwamba tayari ameenda kwa huyo bwana mdogo. Anamwacha mume wake, akawa amepangiwa apartment. Apartment nzuri kabisa, kuna kila kitu ndani. Yaani ukiingia huko kweli pako royal. Basi akaendelea kuishi, akaishi. Ikafikia hatua mume wake sasa akajua. Umeona bwana, mume wake kabisa akajua kwamba mke wangu tayari ana mahusiano mengine, ile hali yeye ni mke wa ndoa. Yule mwanaume bwana hakushtuka. Yaani hakushtuka. Kilichonishangaza, hakushtuka kabisa kwamba mke wake tayari ana mahusiano mengine. Wakaenda, mwanamke akawa anamchukulia poa sana, anaweza akaenda huko kwenye hiyo apartment anaishi wiki, wiki mbili, anarudi huku. Watoto wakawa wamekosa direction. Yaani watoto wanakosa direction. Sometimes wanamfuata mama yao, wanaenda wanakaa siku mbili tatu kule, then wanarudi. Lakini kiuhalisia wale watoto hawakuwa vizuri, hawakuwa wanajisikia vizuri, mwenendo wa mama yao hawakuupenda. Lakini tayari mama alishaamua. Na ulikuwa umwambie kitu chochote kuhusu mume wake wa ndoa, anatamani waachane naye, lakini mume hakuonyesha dalili yoyote ya kumwacha wala dalili yoyote ya kuumia. Kiukweli inashangaza sana. Siku ya hivi wakawa wamemeet somewhere, wakakutana, mume wake akawakuta. Hakuongea chochote, akawakuta tu hapo, na amewakuta katika situation ambayo ni private. Siwezi nikaisema kwamba aliwakutaje, lakini mwanaume aliwaacha akaondoka, akaumia, akamweleza mzazi wake kwamba bwana, mke wangu ananifanyia 1 2 3. Basi ikapita, mwanamke akapata ujauzito. Lakini wakati ni mjamzito, aliyekuwa ana take care kuhusu ile mimba mwanzo mwisho ni mume wa ndoa. Ile hali aliyekuwa amempa ujauzito ni mume huyu mdogo. Kwa hiyo huyu mume mkubwa akawa ana take care zile kabisa za mama mjamzito, mahitaji yote na nini, anachukulia kama ile mimba ni ya kwake, lakini kiuhalisia haikuwa ya kwake. Basi wakaenda, ikafikia siku ya kujifungua. Ilivyofikia siku ya kujifungua, akaenda hospitali, akalazwa, kupatiwa ile prenatal care hospitali. Basi wakati akiwa hospitali, ambaye alikuwa ana take care sana ni huyu mume mkubwa, mume wa ndoa. Wakati huu hata yule mume mwanaume yule mwingine ambaye ni mdogo sasa yuko pale, it means kwamba hao tayari ni waume wenza, wako pale. Unakuta huyu mwanaume akamletea, kuna siku alimletea haya maua ambao unakuta ni ua linakuwa limezungushiwa noti. Yaani noti. Nadhani wale ambao mnapewaga zawadi za namna hiyo mnafahamu, wengine hatujawahi kupewa, hatujawahi kupewa maua, hatujawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini nadhani kuna watu ambao mnafanyiwa surprise kama hizo, kwamba katika lile ua alizungusha noti 10,000 10,000, 500,000, kampelekea pale as a gift kwamba mke wake kajifungua. Lakini pia kuna siku nyingine pia alimpelekea kiboksi. Hicho kiboksi kilikuwa na pete. Pete hiyo ilikuwa ina thamani ya milioni 10. Akawa anaenda, yeye ni mfanyabiashara ambaye anaenda South Africa, anaenda nje ya nchi, akawa anamletea variety ya vitu vizuri vizuri sana vya thamani akiwa pale hospitali. Huyu mume mdogo alikuwa ni normal tu, kwa sababu tayari huyu mume wa ndoa alikuwa capable na alikuwa tayari vile vitu vyote alivyonavyo anafanyaje, ana take care of it. Kwa hiyo alikuwa tu ni ile kawaida, lakini wako pale wote hospitali. Huyu mume wa ndoa yupo na huyu mume mdogo yupo, na huyu mume wake anajua kabisa kwamba huyu mume Alikuwa anaishi na mke wangu kwenye apartment fulani na lakini wanaishi wanasalimiana nini normal kawaida tu. Mimi nikawa najiuliza, je, huyu mwanaume huyu ambaye ni wa ndoa kwamba haumii? Kuna nini hapo? Na mwanamke umwambie kitu kuhusu mume mdogo. Yeye hizo care, japo mume wake anampelekea care zote na nini na nini na nini, lakini still bado alikuwa ana focus sana na huyu mume ambaye sio wa ndoa. Nikawa najiuliza sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, wewe unaonaje hapo? Wewe unahisi kuna nini? Kulikuwa kuna nini? Kwa nini ni katika hali ya kawaida, sio hali ya kawaida kuwa na waume wenza na wakaishi kwa kuelewana? Kwa sababu mwanamke kuwa na waume wawili kwa wakati mmoja kiukweli haiko vizuri. Lakini huyo dada tayari na yeye ana miradi yake. Ukijaribu kupiga story na huyu ambaye ni mdogo, mume mdogo, anavyokuwa na watu wengine, anachokiongea ni anasema kwamba fulani ana tamaa sana, kwa sababu wote wana mali. Mume wake ana mali zaidi kuliko mume mdogo, na mume mdogo sio kwamba ni mtu wa kawaida, ni wale watu ambao tayari wako well off. Lakini baada ya kutoka, mume wa ndoa alimnunulia gari kama zawadi pia. Jaribu kuthaminisha hizo zawadi zilizokuwa zinatolewa na huyu mume wa ndoa kwake, ile hali anajua kabisa ule ujauzito haukuwa wa kwake. Na anafahamu kabisa hata alivyokuwa ametoka nyumbani kwenda hospitali ilikuwa ametokea kwa huyo mume mdogo. Lakini still bado alikuwa yuko pale pale, anakea, anahudumia kama inavyotakiwa, anamchukulia kama mume wake, no, kama mke wake, na hakuonyesha tofauti ya aina yoyote. Baada ya kujifungua alivyotoka pale, hiyo ilikuwa ni situation ya pale hospitali ilivyokuwa. Baada ya kutoka pale alirudi nyumbani, na alivyorudi alifikia kwa mume mdogo, sio nyumbani kwake tena. Then akaamua kushift kwenda mkoa mwingine X kwa mzazi wake, mzazi wa mwanamke,
Kwa ajili ya kwenda kupata care kidogo siku mbili tatu kwa ajili ya yule mtoto.
Basi akafika akawa anamuelezea mama mkwe wake kwamba bwana, mke wangu ananifanyia hivi na hivi na hivi. Lakini mama hakuonyesha kushtuka kabisa. Yaani mama hakushtuka na ile hali ambayo anaelezewa na mkwe wake. Basi akaenda pale akamwelezea, lakini no any response ambayo imetolewa, ambaye at least hata ya kumtia moyo na kumwambia kwamba asivunjike moyo, aendelee, ataongea naye. Alichomjibu, alimjibu simple tu kwamba nitaongea naye, worry out. Basi lakini mwanamke sasa akawa anataka sana arudi kwenye mkoa wake ambako alipo, ndo makazi yake alipo sasa. Akawa anatamani sana kurudi mdada. Anatamani, anamsumbua mama yake. Mama yake anamwambia kwamba bwana, subiri kwanza, take time, uchukue hata mwezi mmoja au wiki mbili au whatever, ili uweze kurecover kwa sababu tayari wewe ni mgonjwa. Hakutaka kusikia kabisa, lakini mume mdogo ikabidi amwambie mama yake kwamba kwa njia ya simu kwamba usimruhusu aondoke kwa muda huo, kwa sababu yeye hata kutake care kwa watoto wake huwa hatake care, anawaachia housemaid ndo wanakuwa wana take care watoto wake. Ana maduka ya nguo na maduka mengine ambayo muda mwingi anashinda huko. Kwa hiyo anachokifanya ni anakamua maziwa ya kwake kwa kutumia mashine, nadhani wale ambao wanazifahamu wanazijua. Anakamua then anaweka kwenye zile chuchu za artificial, mtoto anaendelea kunyonya lakini yeye kukaa kutake care kwa ajili ya mtoto, hata hao before alowazaa hakuwa na uzoefu huo. Yaani ni mara chache sana ambaye ana take care kwa watoto wake, anawanyonyesha na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa mume mdogo akawa anasema kwamba mama, hapana, usimruhusu kabisa aje huku kwa sababu tunamfahamu.
Lakini sasa hatukujua kwamba akitoka pale kwa mama yake anaelekea kwa mume wake wa ndoa au anaelekea kwa huyu mume wake mwingine ambaye ana apartment. Kwa sababu tayari katika hali ya kawaida huyu mume mwingine, huyu mdogo, sometimes na yeye ana michanganyo, anakuwa ana date na watu wengine. Kwa hiyo unakuta mwanamke akisikia kwamba ana date, kuna wakati ilifikia mpaka alitaka kunywa sumu kabisa baada ya kusikia huyu mume mdogo ana date na mtu mwingine. Kwa hiyo ilimfanya akawa ame give up kabisa, nusu anywe sumu afe kabisa, kwa sababu tu amesikia fununu kwamba ana date. Na kinachomfanya awai aache hata kubaki kwa mama yake ni kuwahi kumwahi mume mdogo kwamba isije akatokea ka date pia na mtu mwingine. Sasa napata tabu kidogo. Nimekuwa nimekijiuliza binafsi nimejiuliza sana kwamba hivi ni kweli? Hivi unaweza kuona ni hali ya kawaida kuwa na waume wenza? Mume mwenza kweli anakuwa hivyo na anakuwa very normal. Ashtuki. Anatunza mimba ambayo sio ya kwake na anajua. Yaani bora hata ile ambayo kwamba mtu wanasema Waswahili kwamba mama siku zote ndo anajua baba wa mtoto ni nani. Kwa wakati mwingine unaweza ukajipinda, at least basi hata wale wanaficha. Huwezi kugundua. Tayari anakuweka wewe karibu na nini, basi unajipa matumaini kwamba ni mtoto wako, lakini yeye anafahamu kabisa. Afu Mungu alivyo mwema alijifungua watoto mapacha. Sasa katika hali ya kawaida binafsi nimekuwa na maswali mengi kwa sababu it's based on true story. Sio kwamba ni ya kufikirika. No, it is true. Na watu wa namna hiyo kumbe wapo. Yaani sometimes tunaangalia movie, kuna vitu vinatokea kwenye movie, kumbe kiuhalisia maisha kama hayo yapo. Sasa nakuwa nimejiuliza maswali mengi sana kwenye huo mkasa kwamba je, kwa nini huyu mume wa ndoa amekuwa very polite, hareact, yani amekuwa tu kawaida. Ile hali ana mali za kutosha, ni mtu ambaye yuko very well off, na ni mtu wa kusafiri nje ya nchi na nini, yani hana shida hizi ndogo ndogo kama tulizonazo sisi, tayari yuko vizuri. Lakini binti ni mdogo, huyo baba ni tayari ni mtu mzima kidogo. Lakini binti bado ni kama miaka 23, 22 hivi. Lakini sasa na huyo binti najiuliza ni kwa nini anamchukulia mume wake wa ndoa ambao wamefunga ndoa kanisani kabisa, anamchukulia poa. Yaani kwa nini hashtuki? Na ukimweleza habari ya mume wake hataki kukuelewa kabisa. She is ready kupata talaka kwa 100%. Anayempenda sana ni huyu mchepuko wake, tuseme huyu mume mdogo. Na je, huyu mume mdogo, je, anaona ni sahihi? Imefikia tu mpaka anavuka mipaka, anajua kabisa huyu ni mke wa mtu, ameolewa ndoa ya kanisani, inafahamika kabisa, anampangia apartment na tayari ana kila kitu, lakini kuna zile care ambazo zimezidi, care ambazo zinatolewa sana ni kwa mume wa ndoa. Je, huyu ambayo ni mdogo, kuna nini kiko hapo katikati, ndugu watazamaji? Hebu tujaribu kujifunza katika hawa watu watatu, hawa main characters. Ni kama movie, lakini sio movie, hii ni true story. Katika hali ya kawaida sikuwahi kukutana. Wanasema kwamba duniani tumeona mengi, lakini kuna mengine ambayo tunaendelea kuyaona na ni mageni na sio ya kawaida. Kwa hali kama mimi ninavyojua kwamba mambo kama haya yanaweza katokea, lakini yanatokea katika maficho fulani hivi. Yaani huwezi ukafanya nini, ukasema ukaweka open kiasi hicho. Lakini hawa wako open na wanaishi normal. Na huyu mume mkubwa na mdogo wanaongea kawaida kabisa as if kwamba hakuna kitu chochote. It means kwamba wote hamna mtu mwenye wivu, kwa sababu kwa mdada kidogo tunaweza tukasema kwamba mdada hamtaki mume wa ndoa, na sijajua sasa kwa nini alimkubalia mwanzoni kwamba amuoe. Lakini sasa kuna From experience naona watu wengi wanasema wanawake wanapenda mali, mtu mwenye magari, mtu mwenye majumba, mtu mwenye fedha. Lakini sasa kwa huyu mwanamke kuna nini kama mume wake tayari hivyo vitu vyote ambavyo wanasema kwamba wanawake huwa wanavipenda anavyo na anaishi vizuri kabisa, ameshazaa naye, yani hakuna kitu ambacho hana, hamisi kitu chochote, biashara anazo, hela yake mwenyewe anashika, ndugu zake wako vizuri, na ni binti mdogo na ni mzuri kweli. Lakini sasa najiuliza swali, kwa nini kumekuwa na huo mkanganyiko hapo katikati? Ndugu mtazamaji, hebu tujaribu kujifunza na tuangalie kwamba ni kwa nini tunakoelekea ni nyakati gani. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona maisha ya kawaida, wewe wa kawaida ambao umezoea kuwa na maisha ya kawaida, ambao umezoea maisha ya ugali, dagaa na maharage, unaweza sometimes ukapata hata depression kwa kutizama hayo maisha na ukaangalia kwamba mimi siku moja nitapewa hichi kitu, mimi siku moja nitaishi maisha haya, mimi siku moja nitakutana na watu wa namna hii. Lakini kuna watu ambao wanakutana na hao watu wa namna hiyo wanaowataka, lakini still bado hawawapi ile nafasi, hawawapi yale mapenzi. Nazidi kujifunza kwamba kumbe mapenzi ya kweli hayanunuliwi. Unaweza ukawa na vitu vingi sana. Unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa ni na sura nzuri, unaweza ukawa uko vizuri kila kitu, lakini upendo haupatikani kiurahisi. Kwa wakati mwingine naangalia pande zote, najaribu kubase pande zote. Kwa huyu ambaye story ya kwanza ilikuwa kwamba mwanamke kafanyiwa hivyo, lakini sasa hapa imekuja kwa sisi wanawake, kitu kama hicho katika hali ya kawaida waume wenza, polygamism kwenye upande wa mwanamke tayari inakuwa ni tatizo. Lakini nimekuwa na maswali mengi sana kwenye huo mkasa, nikaona sio mbaya nikashare na nyie. Lakini kwa mtazamo wako unaweza ukaniambia wewe hapo unaonaje hawa watu watatu? Unawagrade vipi? Unawaweka katika mizani ipi? Wewe unahisi ni kwa nini ya mambo yako hivyo? Na ni kitu ambacho ni real, sio kwamba ni story au ni movie. Wewe unaonaje hapa? Kuna nini ambacho kimejificha? Nadhani umeenjoy na umejifunza ni namna gani mambo yanaenda sasa hivi. Mambo sehemu tofauti tofauti, mambo yanaenda. Kuna vurugu vurugu nyingi sana ambazo zipo na watu wengi wamekuwa na vitu mioyoni mwao. Mtu hasemi kinachomsumbua, mtu hasemi kinachomface. Unakuta kuna mtu mwingine ana maisha magumu sana. Unapokutana naye hivi unaonana naye ni mtu ambaye yuko normal, lakini kiuhalisia kwa maisha anayoishi ni magumu sana. Kwa maisha anayoishi ha deserve the way alivyo. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu, ile hali wana mali, wana kila kitu, wana kila ambacho wanakihitaji kutoka katika basic needs za binadamu, lakini hawajapata true love. Sasa mimi nataka comment kutoka kwenu, mniambie kwamba hapo, hebu tujifunze kuna nini ambacho kipo hapo, kwa nini hiyo hali imetokea hivyo, na wewe unahisi kuna nini kwa hawa watatu? Kwa sababu mimi ninajiuliza maswali kwa mmoja mmoja. It is not the normal situation, kwa sababu huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, and they are very normal. Lakini je, kuna kitu kinatengenezwa hapo? Kuna kitu gani ambacho kimejificha ambacho wewe maybe somewhere ulikutana na mkasa kama huo, au unaona katika mazingira unamoishi, unaona vitu kama hivyo, wewe unahisi kuna nini? Yamkini tunaweza tukapata majibu, lakini tukajifunza kwa walio wengi na wengi tukapona kupitia huo mkasa. Nadhani utakuwa umeenjoy katika mkasa huo mfupi wa maisha. Tuendelee kucomment, tuendelee kujifunza, tutoe maoni kwamba wewe umepata nini leo. Nadhani utakuwa umeenjoy sana na umefurahi. Mimi naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Endelea kutazama na kupata elimu na mambo mbalimbali ambayo yatakufanya wewe utoke katika hatua moja kwenda nyingine.